Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Kuna suala la Mwijaku. Bwana Mwijaku bwana ameibua mjadala mzito sana. Kama unakumbuka vizuri, tulishazungumza kuhusiana na Mwijaku siku kadhaa zilizopita hivi karibuni, na sababu ya kumzungumzia Mwijaku bwana ni kwamba alipata nafasi yeye pamoja na Baba Levo alipata nafasi ya kwenda China kwa ajili ya kufanya promotion ya brand ambazo wanafanya nazo kazi kama kawaida. Tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku bwana kuna brand ambazo anafanya nazo kazi hapa Tanzania ambazo zinafanya kazi ya kuimport mizigo kutoka nchi tofauti tofauti duniani kama vile China. So hii ni kampuni ambayo inafanya kazi ya kutoa mizigo China kwa wafanyabiashara ambao wanaagiza vitu vyao nje ya nchi, waga wanatoa kule wanavileta ndani Tanzania. Sasa Mwijaku na Baba Levo waga wanaendaga China, Urusi na sehemu nyingine tofauti tofauti kwa ajili ya kupromoti zaidi biashara hiyo. Sasa this time around bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka ambavyo kidogo vinaweza vikamletea serious problem au consequences Mwijaku. Yaani Mwijaku anaweza akawa katika matatizo kidogo kwa namna moja au nyingine kulingana na jinsi ambavyo hii issue itakavyozidi kwenda. Umeona, kutokana na kwamba hii bwana walikuwa wako China yeye na Baba Levo na wamekaa huko zaidi ya mwezi, yeah, au naweza nikasema kwamba almost mwezi mzima wamekaa huko China wakiwa wanafanya promotion ya product promotion ya hiyo kampuni. Sasa inavyosemekana lakini ni kwamba Mwijaku alipata maneno kidogo kutoka kwa Abikubanga. Abikubanga bwana aliwabind sana, akasema kwamba hajapendezwa na kitendo cha wao kukopi idea za watu kwenye promotion ya kampuni ambazo wameenda kuzitangaza huko, kwa sababu idea ambayo wamekopi ni kwamba tuliona hivi karibuni wasanii kutoka Tanzania wa Bongo Movie walienda Korea kwa ajili ya kwenye walipelekwa walipata nafasi ya kupelekwa kule Korea na Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kama jinsi ambavyo alivyokuwa ameahidi katika sherehe ile ya Harmonize. Unakumbuka kwamba Harmonize bwana alipataga nafasi ya kumwalika Mheshimiwa Rais katika shughuli yake, na ilikuwa ni moja kati ya vitu vya kihistoria. Harmonize alimwalika Mheshimiwa Rais katika shughuli yake ya uzinduzi wa album, ambao album alikuwa amededicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais vile vile. So Mheshimiwa Rais alivyokuwepo pale alitoa hotuba na akaweka wazi kabisa kwamba sasa hivi ameamua kuinvest zaidi muda wake kwa ajili ya kuwasaidia zaidi wanatasnia ya filamu na muziki hapa Tanzania, kwa sababu amesema kwamba ameona tamthilia kidogo kama vile imeyumba, hivyo basi ameamua kuwatafutia fursa wajifunze vitu vipya kutoka nchi za nje kama vile Korea. Kwa hivyo basi moja kwa moja Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara ya kwenda Korea. Kwa kawaida huaga akisafiri huaga anabeba wafanyabiashara kwa ajili ya kuwapa exposure, lakini this time around ni kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kwamba atakuwa anabeba watu wa filamu na watu wengine tofauti tofauti kwenye upande wa sanaa kwa ajili ya kwenda kujifunza huko nje. Kweli ametekeleza hilo kwa sababu wasanii wa Bongo Movie walienda Korea na walienda kule kwa ajili ya kwenda kujifunza vitu vingi sana katika chuo cha sanaa cha Busan huko Korea. Sasa hawa jamaa walikuwa wakina Steve Nyerere pamoja na wakina Eliudi, Wema Sepetu, Gabo Zigamba na watu wengine kibao, wasanii hao wa Bongo Movie. Sasa walipofika kule bwana, wakavalishwa mavazi yale ya Kikorea na wakawa wanafanya vihoja vya hapa na pale, kitu ambacho kilisababisha video hizo zianze kutrendi sana hapa Tanzania. Kwa hiyo walitrendi kupitiliza kutokana na yale mavazi ambayo walikuwa wanafanya wameyavaa na vioja ambavyo walikuwa wanavifanya. Sasa baada ya kutrendi sana, wakati huo at that moment ni kwamba wakina Mwijaku na Baba Levo wote walikuwa bado wapo China wanaendelea kufanya promotion zao. Sasa issue ambayo ilikuja kuona ni kwamba baada ya kuona kwamba hawa huku Bongo Movie wametrend Korea kutokana na kwamba wamevaa na mavazi ya kiasili ya Korea, hivyo basi moja kwa moja kule napo pia Mwijaku na Baba Levo wakaamua na wenyewe pia wavae mavazi ya Kichina na kuanza kuzunguka katika mitaa ya huko China wakifanya na pia wenyewe nao pia wakawa wanafanya vihoja vya hapa na pale ili waweze kutrend. Ndio maana Abikubanga kaingilia kati akasema kwamba hiyo issue yeye ameona kabisa kwamba wakina Mwijaku na Baba Levo wameamua kuwakopi wenzao kwa vile wameona kwamba huku wametrend kwa kuvaa mavazi ya kiasili ya Korea, na wenyewe pia wakaona wapite na upepo wavae mavazi ya kiasili ya China. Sasa Mwijaku akatake hii situation to another level kwa sababu alivaa hayo mavazi ya Kichina alafu akaingia katika duka mojawapo la Kichina, kulikuwa kuna mwanadada wa Kichina anauza pale. Mwijaku akaanza kufanya vioja vyake, lakini at the end of the day ni kwamba akamnyanyua yule dada akambeba juu juu na nini, alafu mwisho wa siku yule dada alikuwa hayuko tayari, japokuwa alikuwa anacheka, lakini anaonekana kwamba alikuwa hajapendezwa na kile kitendo. Sasa hiyo video baada ya kusambaa mitandaoni imeibua mjadala mzito sana kulingana na sheria za Wachina the way zilivyo, yani suala la China kule kumshika mke wa mtu au mwanamke wa mtu bila ridhaa yake, kumshikashika, kumbeba, kumnyanyua na nini, alafu hivi vitu vikasambaa mitandaoni, ni kitu ambacho kule China hawaruhusu kwa namna moja au nyingine. Inavyosemekana kwamba allegedly ni kwamba hiyo issue ni tatizo na kuna sheria ambayo inapinga vitu kama hivi. Umeona bwana. Sasa kuna habari ambayo imesambaa huko mitandaoni, hususan mtandao wa Twitter. Kuna mdau mmoja bwana ameweka ujumbe akiwa anazungumzia swala hilo kiundani kidogo, kwamba huyu anaitwa Dr. Calypso. Huyu jamaa yeye ameposti hii tweet kupitia ukurasa wake wa Twitter, alafu akaandika kwamba China huenda ikamfunga Mwijaku jela kwa muda wa miaka 15 kwa kosa la kumbeba na kumshikashika kwa lazima mke wa mtu. Umeona eh? Kwa hiyo huko China bwana, inasemekana kwamba hii ni kesi na ni kosa kisheria na huenda Mwijaku akachukuliwa hatua za kisheria kwa kitu ambacho amekifanya. Umeona? Kwa hiyo bwana, China huenda ikamfunga Mwijaku jela kwa miaka 15 kwa kosa la kumbeba na kumshikashika kwa lazima mke wa mtu. Lakini hawakuishia hapo, wakaendelea kusema kwamba, akaendelea hapa kuandika akasema kwamba sheria za China ni kali sana na jamaa anakurupuka kweli kwenye hii video amezingua, yani kwa namna moja au nyingine jamaa anakurupuka kweli video kwenye comment. Huyu jamaa ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Twitter. So tumecheki hii issue kwa karibu kabisa, na kuna page huku mitandaoni huku pia Instagram watu wameposti wakaandika kwamba, wameandika kwamba mnaojua sheria za China, Mwijaku kumbeba huyu dada ni kosa? Watu wameuliza, na huu umekuwa ni mjadala ambao umeanza kusambaa huku mitandaoni. Sasa kuna mtu hapa amesema bwana, mimi nimeshangaa sana, utambeba vipi mtu humjui kama ni mke wa mtu? Wewe utaona video na unaelewa kabisa kwamba mumewe akiona video itamletea shida. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, bora akamatwe tu. Hapa kuna mdau amesema kwamba bora akamatwe. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, hili jamaa utasema lina wadudu kichwani, yani halijitambui kabisa. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli hapa Mwijaku itabidi tu afanye arudi Tanzania faster. Na kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, kuwa na chunu. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kwa mtu anasema bwana, kosa kubwa for real, yani hilo ni kosa kubwa kiukweli. Afu akaendelea kusema kwamba linawekwa kwenye kipengele cha mambo ya kulazimisha wanawake kwenye shughuli tofauti za kijinsia. So unaelewa, siwezi kusema maneno mengine kwa sababu YouTube pia wako very strict na baadhi ya maneno kuyazungumza, hususan vitendo hivi vikiwa vinafanyika kwa wanawake. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu jamaa sifa zimemzidi, anakosa hata adabu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kuna mtu mwingine hapa amekuja hapa amecomment pia akaandika kwamba kama huyu dada akienda kumshtaki Mwijaku ana hatia na mazito yanaweza yakamkuta. Sasa issue inaweza ikawa sio Mwijaku au sio huyu dada, sorry. Issue inaweza ikawa sio huyu mdada akaenda kushtaki mumewe. Kama huyu dada ameolewa, mumewe akiona hii issue ndio inaweza ikaleta tatizo zaidi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hii ikimkuta wa China watakachomfanyia itakuwa ni funzo kwa watu wengine, wataogopa hata kukanyaga huko. Kwa sababu bwana, kiukweli anaweza akafanyiwa balaa zito. Hivi vitu sio ruksa huko kwa watu. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.